Waambie hayo malipo wasimamishe mara moja. Asilipo huyo jamaa. Sijui mnamlipa kwa ajili ya kazi gani? Mnataka kumlipa kwa kazi gani? Cha milioni 24 kiko wapi? Alafu mna process malipo mengine mlipe kwa kazi gani sasa?
Ni Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki akihoji kuhusu kulipwa kwa mkandarasi aliyepewa kazi ya kujenga miundombinu ya mnada wa Ndelema wilayani Handeni mkoani Tanga kwenye ziara yake ya siku moja, maswali ambayo yalikosa majibu na baadaye akatoa maagizo haya kwa katibu mkuu wa wizara hiyo.
Mimi nielekeze mkandarasi wa kazi hii kujenga mnada wa Ndelema aondoke mara moja, mkataba wake usitishwe mara moja, katibu mkuu asimamie haraka iwezekanavyo, apatikane mkandarasi kwa wiki 2 zijazo, mkandarasi wa uhakika aje afanye hii kazi. Tuwezi kuchezea wafugaji na wananchi kwa namna hii. Pesa tulishapewa na serikali,
Maagizo hayo ya waziri yamekuja baada ya mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga Cyril Mchembe kumwambia kuwa mkandarasi huyo hana ushirikiano wowote na ofisi yake na hajawahi hata kufika ofisini kuonana naye, na hali ambayo inashindwa kujua maendeleo ya ujenzi huo.
Mheshimiwa Waziri, huyu bwana hajakanyaga ofisini kwangu, hajaleta mpango kazi wala nakala ya mkataba ili niweze sasa kama mkuu wa wilaya kusimamia pesa za Mama Samia Suluhu Hassan zisipotee Handeni. Mheshimiwa, jambo hili halikubaliki, na taarifa hiyo aliyokuandikia mkurugenzi wako ambayo unaona kabisa ni taarifa ya uongo, awajibishwe kwa mujibu wa sheria. Haiwezekani kwenye masuala ya pesa za Rais Samia Suluhu Hassan ifike mahali mtu acheze nazo na kuandika anachotaka.
Mkurugenzi idara ya huduma za mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Herzon Nonga amesema mkandarasi amepewa kazi hiyo Januari 14 na ilitakiwa kuisha Mei 17, lakini utendaji kazi wake unaonekana kusuasua, hivyo kusema watachukua hatua.
Mkandarasi alikabidhiwa site tarehe 14 mwezi wa kwanza na kuanza kazi alianza tarehe 29 mwezi wa kwanza na alitakiwa awe amemaliza tarehe 17 mwezi wa tano mwaka huu, na thamani ya mradi ni milioni 287,194,890, na tayari amekwisha kulipwa malipo ya awali milioni 24,410,612 kwa hizi kazi ambazo ameshaanza kujenga.
Wakati huo huo, Waziri Mashimba akiwa kijiji cha Msomera amesema maandalizi kwa ajili ya kupokea wananchi kutoka wilaya ya Ngorongoro kwa upande wa wizara yake yapo vizuri na walio tayari wanakaribishwa.
na sijui kwa nini wanang'ang'ania huko. Ingelikuwa ni mimi ningewahi mapema sana kuja huko. Ili eneo ni zuri, lina malisho ya kutosha, eneo la kutosha, maji yapo. Sasa hivi maji yapo kwa sababu bado ni kiangazi, lakini pia mipango ya kuchimba malambo kwa ajili ya kuongezea maeneo ya kupata maji. Hata kama tutapata mtu yuko tayari kuja sasa hivi aje.
Thamani ya mradi huo ni shilingi milioni 287 na tayari mkandarasi ameshalipwa shilingi milioni 24 kwa kazi ya awali aliyoanza kuifanya kujenga wigo ukuta huo. Kutoka hapa mnada wa Ndelema uliopo halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.